Right.
Enjoy.
Inaitwa mapenzi.
Hey, I've missed you so much. Eish, kwanza umekuwa mrefu, ona ndevu zimemea, unioni.
Baby girl. So here.
Maasai yako hapa, mbona hutaki kutoa simu?
Hata mimi niko hapa.
Mbona hutaki kutoa simu?
Eh?
Kwani shida iko wapi?
Hakuna shida.
Si utoe tu simu tuangalie tu.
Wacha kwa hiyo.
Ah, sitaki story zako. We hapana. Me I can't do this anymore. Si utoe tu simu mara moja.
Kile kitu daktari alikufanyia.
Mamangu ako hapa, mamangu hapa na siogopi sahi. Ninakwambia sisi hiyo ni mambo ya kuzaliwa nayo. Na hiyo si ati ni mambo tunajifunza.
Mwambie.
Sawa.
Alafu
Watu atanyongana hao. Hapana. Msipige daktari.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana, na msijiuliza maswali mingi inakuwaje. Mambo tunaendelea kutengeneza polepole. Mimi palipo na daktari mimi sioninge kama kuna mali mambo yanashindikana. Na kama ni mara ya kwanza jamani kukamatana kwa Maasai Lenana Lokoboko, hakikisha jamani unadunga pale kengele, alafu unaacha pale comment. Unasema Maasai haya tunakaa namna gani? Before niendelee, mimi nitaendelea kuwakumbusha kwamba jamani kama watu wanataka kucheza Toprex, watu wa Forex namna gani? Naweka link hapa chini. Kuna link hapa chini, ingia pale, ndaweka pale link, ingia toprex.com pale, unaingia pale, alafu kama kuna mahali unaona hauelewi, kuna watu wa customer care pale, unawauliza haya tunafanya aje, basi wanakueleza kitu ya kufanya. Na unaweza jipata unatengeneza kakara, hata kuna watu wanatengeneza ka 200,000 kwa siku, kuna watu wanatengeneza 10,000, inategemea na vile mwenyewe una cooperate na Toprex pale. Unajua siwezi kuambia tu oh, kama tu maro umeanza kuingia pale unaanza unatengeneza 2,000, 5,000, pole pole unaenda ukipanda. So wakati utakuwa umekomaa kwa hiyo channel ya Toprex pale, basi mambo yanakuwa sambamba. Na leo niko na daktari. Niko na unajitaja, nimesahau jina lako kidogo.
Praise.
Yeah, Praise, niko na Praise hapa. Na unajua mnashangaa huu ni nani? Huu ni mama ya Praise na tuko na Anita. Na kama mliangalia kwa ile episode ambayo ilipita, ni kwamba daktari aliambia Jamali kwamba enda aleta document. Alimnyorosha hapa, alimpatia patia kitu wangu hapa na akamwambia enda afanye nini, akuja na title ya Anita na pesa. Basi hasa ndio tukaendelea kungoja nani aleta hiyo title na ya Anita na pesa. Daktari alirequest kwamba anahitaji kuona mama huyu msichana, na kwa bahati nzuri kwamba hakukuwa mbali, akakuja pande hii na daktari amesema kwamba kuna vitu anahitaji kuela sana. Daktari, habari ya sasa?
Sasa mzuri sana. Asante kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana daktari.
Tuko hapa live. Live, live, live. Kuna wengine wanaogopa kamera lakini naona mama amecooperate. Mama, habari?
Mzuri. Mzuri daktari.
Karibu sana. Ama wewe ndio umetukaribisha?
Niko seo. Niko seo daktari. Niko seo.
Hata kama sisikii naitika tu. Najua hakuna ubaya.
Wewe wa daktari ukazia.
Okay, na sasa wenye hatusikii Kikamba. Tutaongelea kwa Kikamba.
Unaweza kuwa unatuambia ondokeni na hatujui najua
Jamani.
Hajawaambia hivyo mama, amewakaribisha tu.
So Praise. Huyu ndio mama msesi.
Huyu ndo mamangu aliyenizaa.
Oh, sambamba sana kumwona Kristo, naona ameitikia mwito wa daktari na amefika pande hii. So kuna vitu daktari alikuwa anataka kukuuliza kama mama Praise. Sijui kama msichana wako, sijui kama unajua ile maneno yanaendelea. Wacha mimi niseme kwa niaba ya daktari ya kwamba huyu msichana wako kanda yake anaitwa Anita. Alikuwa India.
Okay.
Alikuwa India na alikuwa macha ya bwanake huku Kenya kidogo kidogo pale nini, na Praise wakakuja akashikamatana urafiki na bwana Anita.
Okay.
Sijui kama alikuwa bwana but alikuwa kwa mahusiano. Sasa siwezi sema alikuwa bwana sababu Anita mwenyewe anasema alikuwa kwa mahusiano na mapenzi ilikuwa imekamata chini. So ile kwa harakati ya nini nene Praise akakutana na bwana Anita.
Wakaanza kukamatana hapo nini moja mbili, oh aye, oh kulienda kukarudi kidogo kidogo memba ha akadunga ye mtoto memba. Si unajua kwamba Praise ako na mtoto. Yeah. So hapa kuna maneno. Na ndio mzee, sababu mzee mwenyewe akasema kwamba hataki kuonekana kwamba ameharibu familia. Akasema anahitaji mama. Ndio ni kesi labda kama kuna kitu itafanyika kwa msichana, mzazi at least akuwa ashuhudie. Yeah. Sasa ndio daktari ako hapa, kuna vile kwa nataka kuelezana sasa. Nyinyi unajua nyinyi na wazazi wawili. Sasa nyinyi wenyewe muelezane daktari. Mama Praise yako hapa. Ulikuwa umesema kwamba kuna maneno unajua ambayo inaendelea katika familia. Na ukasema kwamba unataka kuclarify ndio ueleze uweke mambo kwa meza.
Sasa mama ya Praise, mimi naitwa daktari mkuu.
Ndio huyo hapo. Okay.
All the way from Western niko hapa leo kwako. Na hii ndoa unaijua?
Nisi muno maundu asu.
Yaani ndoa ni ndoa halali ama ni ndoa ya ukora?
Hiyo si mimi siwezi sema si halali sababu umwitu wakwa ena kana ni masiaiye.
Hiyo ni kusema unaijua kabisa.
Niko na mtoto.
Ako na mtoto wa huyo mwanaume.
Anasema niko na mtoto.
Kando na mtoto, hiyo ni kama kulazimisha, kwa sababu unatumia vitu ambayo si halali.
Kwa nini Vitu gani sio halali tena? Sindu sieva.
Unatumia madawa ndio kuunganisha hii mtoto kwa huyo kijana.
Yu, sasa unataka kusema sasa dawa ndio sio halali? Nani amekwambia sio halali dawa?
Bila dawa. Unajua bila dawa hii ndoa haingekuwa hapo.
Hey.
Na ni na ule unajua ule kijana ni bwana ya wenyewe.
Na hakuna daktari. Ni bwana ya wenyewe. Sisi hatuna haja na bwana, sisi tuko na haja na
Mwenzake ndio huyo pale.
Hey, Masai, hao mwatoa wapi hatu wawili?
pesa. Twenda pesa. Twenda pesa.
Usiongeleshe mamangu hivyo.
Hiyo maneno.
Ilikuwa nipewe my title
He?
Masai.
deed and my agreement.
Usiongeleshe mamangu hivyo.
Unasikia maneno leo?
Hawa wanatoka wapi?
Utie mamangu hivyo.
Wacha kunipoint wewe.
Hey.
Utie mamangu hivyo wewe.
Wewe utavunja hii mkono yangu.
Ah, Praise, Praise, wacha usilete kwanza kiosa sasa kuleta mambo ya kiburi yako hapa.
Ah, ngoja.
Usione mama yako ako hapo ukaanza kuinua mkono.
Wacha tusikize mama leo.
Acha
Ah, ngoja.
Leo.
tusikilize mama, wacha tusikilize.
Mbona anaongelesha mamangu hivyo na you guys mmekaa tu hapa mna relax. Hata mamako angekuwa hapa hata mbona mmetoa hapo ungesikia aje?
Wacha tusikize mama.
Acha tusikilize mama, acha tusikilize kwanza mama.
Mama. Mama, unasema unamaanisha nini ukisema una haja na ndoa, una haja na pesa?
Ni kwia ithuĩ twĩna bata na mbeca. Niweiwa twenda mbeca kouĩ huyo mwanaume mimi sitaki kujua kama ni bwana ya wenyewe, na mimi nakuanga nimetengeneza huyu msichana wangu. Kwa hivyo hata mkifanya nini hawezi muacha.
Unajua dawa huwa inaisha nguvu.
Yetu haiwezi. Kamuti hey, tukese muno kamuti.
Ai mama.
Twithaa tukese. Acu ni maundu twithaa twisi. Kuma ala matuciaiye.
Madam,
Daktari, unasikia maneno?
mimi Ukambani hakuna mahali sijatembea.
Wewe tembea. Si hujawahi niona, tumepatana leo.
Na wananitambua huko.
Acu nio methaa makwisi nyiko ngwisi na kwengwenda umanya.
Kabisa kabisa.
We!
Sasa
Hapa leo mambo yamelepuka. Mara hapa ni mlipuko peke yake.
nataka kukuhakikishia hiyo dawa leo inaisha nguvu.
Sasa tutapambana.
Daktari, fanya kazi yako.
Sasa vae kupambana. Tukuona.
Mimi nimeenda Kitui, nimeenda Makueni, nimeenda Machakos, hakuna.
Hiyo haina shinda kuenda. Negothi Kitui kana TZ kongwenda umanya.
Mwambie pa kumefika ni kunaitwa aje?
Hai vae
Nigeria,
Wanyamaza.
tukuona nina.
Nigeria.
Wanyamaza.
Sasa ule mkamba mganga mwenye alikupa hiyo dawa tayari nimejua majina yake hapa tayari. Anaitwa Makau wa Makau. Wa unamjua huyo?
Makau hai mukao ninyi namuonisie. Ninyi namuonisie maundu asu.
Sasa huyo hakuna kitu madam.
We.
Unaona huyo, unaona huyo Makau?
Makau ni mimi nilimuonyesha. Mimi ni ile ya kuzaliwa.
Madam Makau hakuna kitu,
Ha?
Yaani
amekudanganya.
Ndio utabia Makau kwa wese.
mama Praise. Mama Praise hata hawezi sikia hata aibu.
Naogopa nini?
Hawezi sikia tu aibu ya kuongea
Naogopa nini? Na pesa anapewa mzuri msichana.
Pesa zangu.
Sasa na pesa ya Anita.
Pesa zangu, mnapata zangu.
Pesa zako zipi?
Leo pesa zangu mnarudisha.
Alimtoa kwa mfuko.
Hey.
Kwa kumi sio mfuko.
Pesa ni zangu. Na
Hey.
Lakini mama, mbona uko na kiburi hivyo lakini?
kwanza ongea kabla kila mtu ana
Hapana, mimi pesa nakulanga mzuri na ninawekwa mzuri.
kwanza ongea nini? Mtu anasikia.
Kwa hivyo msichana wangu siwezi achilia. Na hiyo ni kazi tumezoea, si ati tunaanza.
We mama, ongea kitu kila mtu anasikia.
Kwa twithaa twisi. Twithaa twisi maundu acu.
Unaongea nini?
Wewe hapana, Praise, wacha.
Sikuelewi. Acha kunipoint point hapa.
Wewe.
Praise.
Funga.
Wewe.
Umekumbuka ile kitu daktari alikufanyia?
Mamangu ako hapa. Mamangu hapa na siogopi saa hii. Mbona inamwongesha vibaya na hiyo tu hapa.
Masai.
Ona ndukamunenie.
Ni
Ngukwonya.
Mamangu ako hapa.
Ngukwonya kula tuthi. Na kama wewe ni daktari.
Mujiti.
Ona atumie anaemie kuka kwaku iki. Umonye ndawa isu.
Wewe Masai,
Kwa nini wewe huku
Sasa mwongee ile kitu tunaelewa, tumeongea ile kitu tunaelewa jamani. Sasa hii kitu moto ile ni ya nini sasa?
Mukuya ndazungie na anaemie uthi kwake amunenge ndawa iki acokie mzee.
Mtabie mama wakwa, mtabie, mtabie.
Kwa nini huyu hakuenda kwa huyu kama wewe ni daktari arudishe bwana yake? Maundu acio twithaa twisi na ni maundu twacoeie.
Hiyo ndio sasa kazi nataka kufanya hapa leo.
Masaiwe namo nakwira itugupambana ingukwonia undu kwenda
Ndio nataka kufanya. Ndio nataka kufanya.
Mimi Masai
ekacukocia makao.
Huyo Makau hakuna kitu madam.
Hey. Nina utavia ndiakwira Makau ni nyina amonicie.
Masai, mimi siwezi kaa hapa.
Enda.
Enda, unaweza enda.
Unamleta nani wewe?
Tulia, tulia, tuko na daktari, tuko na daktari hapa. Tulia, tulia.
Mbona nini wewe?
Tulia, tulia.
Wewe nini? Wewe nini?
Ai,
Wewe nini?
Oi.
Unaogopa?
Naogopa nini?
Tumekwambia msichana, mali tunayo na tunakula sawa sawa.
Mtatoa mtoi? Hasa ile swali ya mwisho. Mwenye mali amekuja, mnatoa mtoi?
Hatutoi.
Pesa yangu mnatoa.
Kama utatupea kazi ingine tufanye, hiyo hatuachi.
Kazi kama gani?
Kazi inatuletea pesa, si ati si kazi ati inatuchokesha. Hapana.
Mtarudi kwa Makau awatafutie mtu mwingine lakini sio huyo.
Hapana, Makau hatuendi kwake, sisi ndio tulimuonyesha.
Mtaka yote kosa yote. Daktari, fanya kazi yako.
Ai. Sisi
Lo, leo sasa mambo imalapuka.
tunakula vitu.
Fanya kazi yako daktari.
Hata ufanye nini kwetu hiyo haitu.
Wewe acha kunipoint huko mama.
Unashautia nani wewe?
Wapi?
Unashautia nani wewe?
Wewe
Unashautia nani wewe?
Praise, umeanza kuleta tena mivurugano hapa.
Unashautia nani wewe?
Msianze kuleta mivurugano hapa.
Wewe nitakuua wewe.
Hata
Jaribu, jaribu.
Hata una adabu.
Usione mama ukaanza kumea kiburi.
Usiniambie.
Usione mama ukaanza kumea kiburi.
Unashautia mamangu, mbona mwambii?
Umekuja unielezee.
Ngoja ngoja kwanza hadi niko na malalamishi. Mnakaa mnatukalisha.
Pesa yangu mnarudisha.
Huyu mnapigana yule mwanaume mwenye hata hana akili nini? Sio mimba kijua mwanamke.
Ana akili na ulikuwa mimba yake.
Sasa kijua mwanamke. Na nilipata kama sijui alikuwa na alikuwa ni mume wako.
Hana mimba na alipewa mtoto na See your life.
Sikuwa najua. Shame on you, shameless hoe.
Wewe.
Unatuambia tuache hii.
Ho.
We tafadhali,
Wewe
Huyo big ho.
tafadhali.
mwanaume.
See your life.
Sababu huyu ako na huyu wewe.
Mtoto wake.
Praise, Praise.
Kwenda huko, see your life.
Wewe.
Praise, umesahau ile maneno daktari alikufanyia siku ile.
Mama wangu hapa.
Ile kiburi mko nayo na huyu
I just said one time
Sisi hatuna kiburi daktari.
msichana yako.
Nimekwambia sisi hiyo ni mambo ya kuzaliwa nayo. Na hiyo si ati ni mambo tunajifunza.
Mwambie.
Sasa dawa inaishanga madam.
Sawa. Na sasa tunaendelea. Na sasa juu mmeanza kujionyesha mna kitu mnajua, ha?
Nimekuja tu kukuona.
Na mimi
Mama Praise hata una heshima kwa daktari.
niogopa.
Hauna heshima hata kidogo. We.
Usiniulize mamangu maswali kama hayo.
Kukuja.
Siambie mama yako ile kitu ulifanyiwa na daktari.
Unajua kabla sijakuja kwako.
Alinifanyia mamangu hakuwa hapa. Sasa ako hapa na simuogopi sasa. Sasa simuogopi.
Ati nini?
Hatuogopi.
Huyu mwanamke anaongea nini?
Sasa Makau niko na
Daktari.
Praise.
Wewe.
Watu nyumba mta.
Wewe. Wewe.
Kwenda huko.
Wewe.
Praise.
Ongeza mamangu nikuonyeshe. Wewe si mwanamke mtosha.
Praise.
Ongeza mamangu nikuonyeshe.
Kwenda huko.
Praise, tulia. Tulia kwanza,
Hapana, huyu ana shida.
Wacha nikuonyeshe.
tulia, tulia, tulia hapa. Tulia tuzungumze
Shida.
Wewe.
tuelewane.
Tamu.
pesa ya wenyewe ndiye anakuwa na kiburi.
Wewe unatafuta nini? Daktari, wewe unatafuta nini?
Najua mimi hata sina haja na kutili na wewe saa hii. Nataka ning'ang'ane na huyo Makau saa hii.
Ehe.
Mahali utatoka hapo.
Na mimi nimekwambia sasa kung'ang'ana na mkao.
Tulia, tulia Anita, tulia. Hata usikuwe na pressure mingi.
Na hasa na huyo Makau.
Mimi I can't go through this
Ucio ni wira wa mana nundu Makau ni nyina amonicie
Na hasa
Jamani.
wira.
na Makau uende
Makau ni nyina amonicie wira.
Wewe na jamaa na mamako.
utaenda upate amekufa.
Haina shida.
Huyu alafu na mimi niachane na huyu, si ndio? Na mimi niachane na huyu.
Kwenda huko hata una damu. See your life.
Wewe. Wewe.
Kwenda huko kelele
Utapata amekufa.
Tulia hapa kwanza tumalizane na daktari.
Ehe.
Kelele mingi kabisa.
Unataka kitu ananiita?
Masai mtambo
Masa unataka kitu ananiita?
Wewe na mama yako mutoke.
Mimi mamangu ni ho. Alafu unaniambia
Hakuna mahali tunaenda.
Watu watanyongana hao.
Msichana wangu ako sawa. Fanya mambo.
We msichana.
Fanya mambo. Pesa tupate. Pesa tunazo.
Msichana.
Msichana ako sawa.
Masai.
Praise.
Masai.
Masai, mimi nataka I just need maneno
Masai, huyu msichana yako kwanza.
Hakuna kitu utamfanyia.
Mom.
Hizi vitu nikizishika ni hivyo, hata wewe unaisha nguvu.
mtoa wapi?
So Praise.
Nini?
Kwa daktari ni kitu ya maana.
Na heshima kwa mamangu ni kitu muhimu zaidi.
Heshima ya nini?
Heshima kwa daktari ndio kitu inahitajika peke yake.
Na heshima kwa mamangu mtampea.
Tafadhali. Tafadhali.
Nini? Mnaongea kuhusu nini? Kama nilikuwa najua kwa mwanamke.
Out king.
Nikimbebea mimba miezi 9 mko mnaona.
Omba daktari msamaha.
Unajua kwa nini naangalia?
Mimi
Omba
Kimo mbili.
nani?
Unajua kwa nini naangalia
daktari msamaha.
Huyu.
saa?
Masaa ya nini?
Ni kimo mbili za
Huyu.
Unaangalia masaa ya nini?
Unajua kwa nini
Huyu.
Ehe, ehe.
naangalia saa?
Unajua kwa nini naangalia saa?
Hizi vitu zako ndizo zinafanya uangalie saa hii.
Mula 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 mula.
Haina akili wewe. Eh? Hizi vitu zako ndizo zinafanya uangalie nini chini.
Hapana. Msipige daktari.
Daktari wa wapi?
Piga daktari.
Huyu!
My God in heaven.
Sisi tukirudi hapo utaona tutamvaa, tunakuja.
Ni nini mama?
Ngoja tutaona, utaona ile kitu tunakufanyia wewe.
Mwambie.
Ngoja tukuje.
Daktari, fanya kazi yako.
Wewe daktari,
Mbona unalala?
Masai, tulia.
pole pole pole.
Hakuna mwenye amai nifanye hivyo akaenda na amani.
Daktari.
Wacha tuwapee hata wana waishi.
Kai. Hey.
Wanarudi hapa hapa.
Yaani daktari wangu anafanywa hivi.
Kai.
We, my people. My five friend, mbona ile kitu amefanyika hapa na daktari amesema anawapatia dakika ngapi?
Wonders can never end.
Dakika 2.
Mpaka daktari anafanywa hivyo.
So usijali Anita, daktari amesema nini? Tumpatie, tutatulia hapa.
Masai, nakuuliza swali.
Daktari ameumia mguu, pole.
Masai, ulikuja hapa juu ya nini?
Pole daktari. Director, naomba kata kamera, tungoje sasa, tungoje matokeo ambayo yanakuja, tujue sasa daktari anawapangia namna gani.
Sasa hizi ndio gani, Masai, chwali?
Till next time jamaa, mimi nawapenda sana.